Nisamehe sana, nisamehe.
Mimi ni mtu katili sana, tena hasa kwa mtu asiyekuwa na faida kwangu. Hivi umekosa kazi za kufanya? Wewe ni sawasawa na kibiriti ambacho hakina njiti. Kwa wewe ni ganda kwangu.
Samahani. Naomba msamaha wako. Nitafanya chochote kile utakachotaka. Hata ikiwezekana fanya uchawi mkubwa zaidi yako. Na hata ikibidi nifanye kazi zako zote utakazonituma za kichawi. Tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Nikikutazama sina sehemu ya kukuweka katika ufalme wangu. Ulale salama, mwanamchawi usiyekuwa na maarifa.
Tafadhali usiongee hivyo, naomba unisamehe. Nisamehe sana. Nisamehe, nitafanya chochote utakachohitaji nifanye. Nisamehe sana. Naomba msamaha wako tafadhali.
Wewe
Ndio mimi.
afisa ardhi.
Yes.
He?
Unachoshangaa kitu gani?
Kweli kichama ni kikubwa.
Ni kikubwa haswa. Hongera bwana Lameck kumaliza siku 7. Hongera sana. Na kupongeza. Lameck.
Yaani mnanichanganya. Wewe kumbe ulitumwa wewe, kuna nini nyumba yangu wewe? Afu ujue una bahati tupo kwenye chama.
Lameck, unapewa wadhifa mzuri sana.
Aliniharibia huyu.
Unapewa wadhifa mzuri sana umepewa Lameck. Na ndugu zangu na wakubwa zangu. Lakini mimi katika harakati zangu zote za kufanya kazi sijawahi kupata cheo kama ulichopata wewe. Na kutamani sana Lameck. Unafanya ujinga. Naamini kwa hii awamu ya pili uliopewa, naamini hautafanya vibaya. Na endapo ukifanya vibaya Lameck, hicho cheo ulichokuwa nacho wewe mwenyewe nakitamani. Tangia nianze kufanya kazi katika wadhifa wangu niliopewa mimi, sijawahi kumiliki gari, sijawahi kumiliki nyumba, sijawahi kumiliki chochote. Karibu katika chama chetu.
Hapa sasa naamini hiki chama kimeshika dola. Kinaweza kufanya lolote kwa mtu yoyote. Kama mpaka afisa ardhi.
Kazi mtoto wa kiume, pambania nafasi yako. Hiyo nafasi mwenyewe naitamani.
Unanichukulia poa, maana nimeregearegea.
Jikaze.
Lameck, tangu zipite siku 7 umekuwa msafi sasa. Naiona spirit kubwa sana kwako. Kwa sasa utakuwa mtu mkubwa katika ulimwengu huu.
Kwa kweli, kwa sababu nimeteseka, kwa chini nimenyanyasika.
Na wewe
Ndio mkuu.
kwa kile ulichomfanyia mwenzako
Cha kumkandamiza. Sirudi tena.
hakika utakilipa.
Sirudi tena mkuu. Nimekoma.
Sihitaji maswali wala majibu.
Sawa mkuu.
Lameck, hii sura ni ngeni machoni mwako. Haujawahi kuiona sehemu yoyote ile. Mimi ni mtu mbaya sana.
na mwenye sifa siku. Hivyo basi unatakiwa utimize masharti. Mimi ni mtu mbaya sana, nikiambiwa niangamize familia yako sekunde moja nawamaliza.
Lameck, yakinifu haiwezi kuwa badhirifu na badhirifu haiwezi kuwa yakinifu. Lameck, wewe ni malaika.
Sharti la kwanza na la mwisho, unatakiwa umtoe mama yako haraka iwezekanavyo.
Yaani Mama Lameck,
Nadhani umenielewa Lameck.
Mama Kada.
Unawekewa kitu kidogo sana hicho. Eh? Nimekwambia hiyo nafasi mimi naitamani. Mimi mkuu sije kumpinga hata kitu kimoja. Yaani sio mimi kiujumla, sisi hatuje kumpinga mkuu hata kitu kimoja. Mimi light ningeamba nitoe sadaka kama hiyo, nachukua shoka, nachukua panga, naenda kumkiri na maliza mwenyewe.
Eh?
Nakitamani sana cheo chako hicho. Jikaze mtoto wa kiume.
Wewe mama yako mzazi kabisa.
Yes.
Mzazi kweli, unajua kabisa uchungu wa mama eti nani.
Lameck, fata masharti.
Lameck, unaona wenzako wote hapa hawajawahi kunisumbua kama unavyonisumbua wewe. Wametoa kafara kubwa hadi watoto wao wamewaweka leani. Sembuse we mama yako. Fuata masharti ninayokuambia. Chama chetu ni pata potea.
Sawa. Nimekubali.
Kaka, kuna shida gani? Sawa, ni safi safi. Sasa mbona unalia? Sasa umepatwa na nini?
Ni kama ndo nimemponza hivi mpaka kafanya yote rafiki yangu. Ni kama ndo mimi nimemponza hivi yani kama.
Yani wewe
Kwa nini sasa alikuwa na mahusiano na mimi? Si bora ningemwacha tu asingekuwa na mahusiano na mimi angeishi kwa amani. Vitu kama hivi. Oya. Alikuwa sababu gani?
kafariki.
Mwanangu, yani mwanangu mimi tunajiuliza maswali mpaka nachoka akili yani, mpaka akili inauma, akili inalala. Yaani akili haieleweki kabisa. Yaani ni kama mimi ndo nimemponza yani.
Sasa Sasa kwa nini amechukua maamuzi ya kujiua kaka? Alafu mbona ghafla sana hivi? Kwani
Yaani unazungumzia ghafla swala la kujiua mwanangu. Si bora singekuwa na mahusiano na mimi.
sasa
Yaani kwa nini amefanya hivi yani? Unajua kuna vitu unajua sio vya kuvifanya from nowhere. Lakini kafanya kama kakurupuka, yani kafanya kama chafya. Yaani kafanya kama chafya yani. Yaani oya, oya, oya babu, oya mwanangu, oya. Sema fresh tu.
sikia kaka. Unajua mtu anapochukua maamuzi kama hayo anajua mwenyewe alikuwa amewaza nini. Labda unakuta labda alikuwa ameingiwa na kitu chochote hata kibaya, labda mapepo nini alikuwa amemwingia sana. Sasa wewe hilo siku
Kwa hiyo unachukulia kufa kawaida, si ndio mwanangu?
so kama nachukulia mimi kawaida, sawa.
Sasa unaongea nini mwanangu? Wewe sasa unazungumza ni kitu gani yani?
Basi kaka, sikia.
Mimi najaribu kujua yani kwamba wewe unazungumza nini. Ndicho kitu ndio natamani unazungumza nini? Yaani wewe
Sharti la kwanza na la mwisho, unatakiwa umtoe mama yako haraka iwezekanavyo.
Yaani Mama Lameck,
Nadhani umenielewa Lameck.
Mama Kada.
Mbona umepewa kitu kidogo sana hicho eh? Nimekwambia hiyo nafasi mimi naitamani.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Kwanza baba mchungaji, mimi cha kwanza nashukuru kwa kuniruhusu kuingia mpaka huko ndani kwa sababu naambiwaga sio kitu kidogo kuja kwenye nyumba za watumishi.
Usijali, usijali.
Sasa baba mchungaji, mimi nilikuwa naishi maisha shida sana. Lakini kwenye kuishi maisha shida hayo nilitamani japo nimsaidie mama yangu mzazi na familia yangu kwa ujumla.
Ndio, ndio.
Basi nikapita njia ya shortcut. Hiyo njia ya shortcut ikanisababisha nikapata pesa. Nikawa niko vizuri tu na maisha yakaendelea vizuri, lakini masharti niliyopewa yalikuwa ni magumu sana. Kwa kuwa nikakuta naweza nikaumiza familia yangu, nikaamua kuachana nayo. Lakini nilivyoachana na vile vitu vya kishirikina, basi moja kwa moja kila kitu changu kikateketea. Mali zangu zote, uwekezaji ambao niliufanya wote na ambao nilitarajia kuwekeza ukawa umeishia pale. Kikora sio mbaya, nitaishi hivyo kwa shida, lakini shida zilizidi, kila mtu ananikimbia, mpaka mpenzi wangu, mchumba wangu ambaye nilikuwa nampenda naye alinikimbia, akanikataa, ambaye niliamini ndio kila kitu kwangu, lakini alinikataa mchungaji, alinikimbia. Nikaona sio mbaya, basi nirudi huko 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 nikoacha, nirudi nikaomba msamaha, wakanipa adhabu nikazifanya. Lakini pia wananiambia tena niue mama yangu mzazi, nimtoe kafara.
Jesus Christ.
Nimesababisha moja kwa moja ninyoke kwa kweli mchungaji. Nimepita pale kanisani, lakini nikaambiwa leo sio siku ya huduma.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Ila nimekutana na watendakazi wawili watatu, wakanielekeza nenda tu nyumbani kwa mchungaji utafika. Kwa hata hivyo kuingia hapa ndani nashukuru sana.
Amin, amin. Labda nikwambie kweli leo hatukuwa na huduma pale kanisani kwa sababu tunajiandaa, nadhani baadaye jioni ndio tutakuwa tuna maombi na maombezi, tunajiandaa kuingia kwenye mfungo. Cha kwanza nikupe pole sana. Nikupe pole sana, lakini naweza nikasema una neema pia. Kwa sababu kitendo cha kutambua kwamba kuna Mungu muumba mbingu na dunia, ukaamua kuacha yote ukaja kwa mtumishi wa Mungu, hiyo pia ni neema.
Amen.
Lakini Biblia inasema watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanakosa maarifa kwa sababu tunasahau kwamba fedha na madini vyote ni mali za Mungu wetu muumba mbingu na dunia. Tunakuwa tuna ile matamanio ya kutaka kufanikiwa haraka. Pengine maybe tunaona utaratibu wa Mungu unachelewa, Kwa hiyo tubuni utaratibu wetu ili tuweze kufanikiwa kwa haraka, kitu ambacho tunakosea sana. Nikuhakikishie tu, kitendo cha naweza nikasema ni Roho wa Mungu kukuongoza ukatoka huku ukaja kwa mtumishi wa Mungu, tayari ulishakwisha kuponywa. Kitu ambacho na nilikuwa nataka labda tukifanye, kwa sababu haya maagano huwa yanaingiwa na mtu mmoja kwa akili yake ndogo, lakini pasina kujua wewe unavyoingia na ubini wako unaingizia familia yako nzima katika matatizo. Na ndio maana ukikosea wanakimbia kukuchapa, wanakuchapaje? Tuletee mama, tuletee mtoto, tuletee hivi. Sasa ili tuweze kukata hii minyororo ambayo umeingia au tuweze kuvunja maagano ambayo umeingia, ni lazima tuipate familia yako. Tumpate mama, kama una mdogo wako, kama una nani, tukae hapa tufanye maombi na maombezi. Lengo ni nini? Lengo ni kufunga hii minyororo ya watu wabaya, ya haya mapepo, ya hii mikosi, kila aina ya uchafu ulioko hapa, madhabahu yote iliyotengenezwa iweze kuvunjwa ili wewe na familia yako ukawe salama. Hicho ndo kitu ambacho mimi naweza nikakusii kwa sasa hivi tukifanye, kwa sababu umekwisha kufika hapa, basi uko salama.
Ni sawa baba mchungaji, lakini kitu ambacho nafikiria mimi hapa, wale watu wana nguvu kubwa sana na wanajua huko mimi nishatoka huko nishaenda kanisani.
Ndio.
Yaani nikitoka tu hapa, sio hapa tunaongea sasa, hebu wako nje huko.
Mtumishi wa Mungu, kama imani ilikuongoza kutoka hapo ukaja hapa, basi hiyo hiyo imani uliokuwa nayo ikufanye uamini ninachokwambia. Sawa. Mungu wetu sisi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Sawa. Kupitia mwana wa Mungu kwa mateso yake sisi tumeokolewa.
Kwa hiyo mchungaji, unanihakikishia mimi hapa nikienda kumchukua mdogo wangu Kada, nikachukua na familia yangu, niko salama.
Kwa kukanyaga tu hapa kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu, unaondoka hapa ukiwa una ulinzi. Sio ulinzi tu, kwa kufika kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu tayari familia yako yote imekwisha kuwekewa ulinzi. Kinachotakiwa nenda kawalete tufanye maombi. Usijali, usijali.
Wale watu basi.
Karibu sana.
Amina.
Karibu sana, karibu.
Amina, amina.
Haya, pole sana.
Sijawahi kusikia maumivu kama siku ya leo. Niliposikia sauti yako moyo wangu uliuma sana. Kuna tatizo gani? Mwanadamu! Mwanadamu!
Mwanadamu!
Mwanadamu kafanya nini?
Mwanadamu tena?
Lameki! Lameki! Lameki ameenda kwa mchungaji.
Kwa mchungaji?
Lameck.
Hakika Lameki amenifedhesha siku ya leo. Sasa ninawatuma wewe na wewe ukamwangamiza Lameki sasa hivi.
Tupo tayari.
Hapana mkuu!
Tupo tayari.
Hapana!
Wewe nahitaji uende kwa Kada.
Hapana mkuu, hapana!
Kwa nini hapana?
Nataka nikamwangamize Lameki kwa mikono yangu miwili mkuu.
Sawa. Wewe na wewe nendeni sasa hivi mkamwangamize Lameki. Na wewe nenda kamwangamize Kada sasa hivi.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Abel, mimi nimefika hapa na shida moja. Kwa sababu mazingira ya nyumbani nimekuwa sielewi elewi. Simuoni Kada wala sina taarifa za Kada. Sasa mara nyingi huwa nafanya shughuli shughuli na wewe vibarua barua. Mmoja nikuulize wewe, nampata wapi Kada? Au upo naye?
Kweli, lakini Kada nadhani atakuwa kwa mpenzi wake. Mpenzi wake Yuni, kwa sababu asilimia kubwa huwa anapenda kwenda maeneo pale nyumbani pale.
Yaani Kada mpaka leo yupo na Yuni.
Hivi kwa nini nyinyi wakina Abel hamtumia akili kumshauri ndugu yenu ambaye mnafanya naye kazi pamoja? Mimi sipendi awe na unit. Haiwezekani anasumbua sumbua na wanawake mwenyewe haeleweki, mwisho siku anatuletea shida ya magonjwa ndani. Magonogono, magono mkaswende, sijui kani nini kanyamkera, vyote vinakuja kutusumbua sisi. Mimi sitaki hayo mambo.
Sasa kwani kada wewe hajawahi kukutambulisha kwamba yule ni shemeji yako? Hajawahi kukutambulisha kada?
Hebu tusibishane katika hilo kwa sababu nitaonekana mimi mwenyewe mwanamke.
Kwa hiyo mimi mwanamke.
Yuni ndo mwanamke.
Yule ndo mwanamke.
Nipeleke
Nikupeleke kwa mwanamke, nikupeleke kwa kada.
kwa kada, namtaka kada mimi.
Kada ndio yuko kwa yule mwanamke sasa nikupeleke kwa kada, nikupeleke kwa
Ndo twende sasa kwa kada, mimi namtaka kada. Mimi sitaki, tuachane na hayo mambo ya mwanamke.
so yule mwanamke.
Twende kwa kada.
Twende.
Twende sasa huku huku.
Tangulia, mimi nakuja nyuma.
Vijana siku hizi mnajivunia nini labda? Wewe kitendo cha kuomba tu kunipeleka unaniambia nitangulie. Kwa hiyo mimi nitahisi.
Basi tuondoke kaka. Kwani kuna shida gani ndugu yangu?
Si ndo pita twende sasa.
Tangulia, mimi nakuja nyuma.
Ah, twende. Yaani namlaumu kada bure, kumbe akili wote mnafanana.
Sidhani kama ni jambo sahihi. Mimi nafikiri sina ninachokipoteza. Ni sawa tu, kwa sababu maisha yenyewe yanakuwa magumu kila siku. Nikitoka kusolve hili naingia hili, lakini kumbukumbu zangu mimi nimemponza yule.
Tulia, mbingu zimefunguka, asema Bwana wa majeshi. Nisikilizeni vizuri. Mimi sina ugomvi na nyinyi. Alafu mimi nilikutana na nyinyi kwa bahati mbaya tu katika harakati za maisha. Ni ugumu tu wa maisha. Kwa hiyo piteni kushoto, mimi nipite kulia. Mimi sasa hivi ni mtu ambaye nimetakaswa na nimetakasika. Kwa hiyo punguza mawenge. Twende tukamchukue kada, turudi kwa mchungaji. Kada. We kada. Yaani mdogo wangu umeshindwa kulisi kingine, unalisi uzinzi. Ona kanavyoota. Ona. Ona. Ona anavyoota.
Kumbe anaota anaotaga hivi jamaa.
Uone anavyo uone hisia zake.
Oya.
Sikia, mimi niko serious. Nimekuja kukuchukua hapa twende kwa pasta, kwa baba paroko, kwa mchungaji.
Akaombea.
Sasa hivi tumeamua kuwa walokole. Amka bwana. Afu wewe unakuota gani huko ndugu yangu?
Anaota kweli?
We kada.
Sawa.
Hey, kada.
Mpenzi wake amekufa. Amejiua. Hivi una taarifa?
Sasa kufa kwa mpenzi wake mimi kuna nusu nini? Mimi nakuja kumchukua ndugu yangu bwana.
Lakini wewe yule ni shemeji yako, ni shemeji.
Twende kwa mchungaji. Ah, mbebe hivyo hivyo. Twende kwa mchungaji. Ule uzinzi hamna ndoa hapa. Twende kwa mchungaji. We kada.
Haya.
Kada.
Hayuko sawa ujue. Anaota kweli?
Kada. Kada. Huyu yuko serious. Wewe ukimgusa mara moja tu anashtuka. Kuna kitu kafanya huyu.
Lakini mimi nimemwacha kabisa, alikuwa poa kabisa.
Kada. Kada. Kada.
Subiri, subiri, subiri. Mimi nishawahi kuwa daktari zamani.
Ah.
Oya. Oya, basi.
Hao washafika huku hao.
Sasa kwani wewe ulikuwa kwa mchungaji?
Yaani kichwa kinavurugika. Mambo yaani kada. Kada mimi kaka yako hapa kada nimefika. Inuka kada. Eh? Ah, kada umekunywa dawa? Ai, huyu kaji overdose huyu. Hey, nani? Mshike hapo, mshike. Hospitali tunaenda kwa mchungaji.
Sasa dawa na mchungaji wapi na wapi ndugu? Sasa mapepo akaamua kujiua hizi dawa kabisa.
Bebe, bebe.